Watangazaji wengine wa vipindi vya burudani ambacho wanatakiwa wajifunze kutoka kwako.
Kwangu mimi?
Ndio.
Kwangu mimi kaka yangu, they have to play smart as always. Mimi niko smart ya kwenye kuvibe na vibe, kwenye huzuni tunahuzunika wote, na ndo nature halisi ya mtangazaji. Mtangazaji kwenye huzuni inabidi uwe na huzuni, onyesha mtu ajue una huzuni, kwenye furaha muonyeshe mtu una furaha, then usionyeshe makasiriko yako kwa msikilizaji. Ujue msikilizaji yeye anaamini yeye ametoka amevurugwa huko, kwa wewe anakuja kupata usahihi. Yaani sio ametoka huko amevurugwa, akija kusikiliza wewe tena nawe unamuonesha tena wewe umevurugwa. Anaona ah, sasa hii nasikiliza nini wewe kavurugwa kama mimi tu, sijaelewa. Kwa msikilizaji hatakiwi kujua wewe siku hiyo umepandisha mizuka, umevurugwa, hujapenda kitu, hatakiwi kusense hiyo kitu kabisa. Yeye anatakiwa kuona upo normal hivi yani, kwa sababu yeye anaamini wewe ni wa tofauti na yeye, ndio maana unakifanya hicho.
Sisi tunaomba tukushukuru sana kwa somo ulilotoa kwa watangazaji wa vipindi vya burudani Tanzania hii.
Ndio.
Tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki.
Kumbe ni jambo la kitaifa.
Ah, jambo la kitaifa. Baraka zako ni nyingi.
Unataka Mungu amlinde ili aendelee kufundisha watu, si ndio?
Mungu amlinde kwa sababu kila anayefundisha ni lazima abarikiwe.
Sema msifukuze watoto jamani.
Ndio.
Wapendeni watoto.
Ndio.
Hata vitabu vinaeleza, vitabu vya dini, dini zote zinaeleza kabisa kwamba watoto ni malaika.
Ndio.
Msifukuze watoto jamani.
Ndio. Kwenye mziki tuweke mziki, kwenye masomo tupeleke Skonga.
Tuweke masomo.
Asante.
Sema yeye kinafiki.